Kutengana kuna vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza hajrun diniyun, ni kumkata mtu na kumtenga, usimsemeshe, usishughulike naye kwa sababu ya dini. Hili linaungamana au linahusiana na hukumu maalumu ya jambo hilo kama walivyoeleza wanawachuoni katika vitabu. Mfano wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahama wale watu masahaba watatu ambao takhallafu fi ghazwat Tabuk, ambao katika ghazwat Tabuk hawakwenda vitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia muqataa, na hii imethibitishwa inda Sahih al-Bukhari na Muslim. Hadithi iko wazi maarufu, hadithi ya Ka'b ibn Malik. Kwa hiyo kamuhama mtu kwa sababu ni muharibifu wa dini, ni mtu wa bid'a, haumsalimii, hii jaiz wala hakuna shida. Kuna baadhi ya watu hadahumullah, Allah waongoze, wanashindwa kuelewa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hupatikana walinganizi wanaolingania katika batil, wakisimama katika baadhi ya manabi wakitaja dalili kama hizi. Anaposimama alim au shekhe kusema huyu fulani amekosea katika dini, naye anasimama na hadithi hii anasema Mtume anasema wala tadabaru, msikatane jamani, hii ni husda, tusisemane semane, si sawa sawa, haya hayafai. Lazima hapa pafahamike, pawe wazi. Huyu anajitetea lakini yuko katika batil. Anapokosea mtu katika jambo la dini, ni wajibu watu kusema wazi kwamba fulani amekosea katika dini, hafai kufatwa, kwa sababu dini hii siyo ya kwake wala ya baba yake wala mama yake wala yeyote kati yetu sisi. Dini hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sote tuna uwajibu wa kuilinda na kuihami na kuitetea. Kwa hiyo anaposimama sheikh na kuradi kwamba fulani hayuko sawa katika hili, arekebike, abadilike, huku sio kusengenya, bali ndiyo ibada tena. Na sitaki kurefusha mengi katika hili. Ukisoma katika masaili ya manhaji ya kuwazi yameelezwa. Ndio maana Allah ametaja kisa cha Firauni, hayupo. Wewe pia ukikaa wakati mwingine unamtaja Firauni, unamtaja Ubay ibn Ka'bi, unamtaja Abu Lahabi, hawapo hawa, lakini unawataja kutokamana na yale waliyatenda ambayo sio mazuri, ili watu wachukue tahadhari na watu hao au na yale waliyofanya watu hao. Kwa hiyo masala ya kumhama mtu katika jambo la dini imethibiti, ama kumhama katika jambo la kidunia pia imethibiti. Wanawachuoni wanasema unaweza ukamuhama ndugu yako, lakini isizidi siku tatu, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa ana furaha, ana huzuni, anakasirika. Inaweza ikatokea katika hali ya maisha akakukwaza ndugu yako, ukaingiwa na kitu katika nafsi, unaweza ukamkasirikia siku moja, siku mbili, ya tatu, lakini baadaye ukarejea, usizidishe ya tatu. Wasema ndani ya siku tatu katika lengo la kutengeneza jaiz, wama fauqa dhalika fahuwa haram, zaidi ya hapo ni haram, kwa sababu Mtume amesema fauqa thalathati ayyam.